Neno la Mungu linasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Haleluya.
Amen.
Hebu tusome Mathayo 9 mstari wa 34. Twende stage nyingine sasa ya utoaji.
Mathayo 9 mstari wa 30. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao
Endelea.
na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Yes.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Asante sana. Haleluya.
Amen.
Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Tunaposikia neno mavuno, tunapata akili ya shamba. Haleluya. Na tunapopata akili ya shamba, tunayaona mazao yako shambani. Haleluya.
Amen.
Na tunapoyaona haya mazao yako shambani, tunaona mavuno haya au mazao haya yamekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Yamekomaa. Na tunapoyaona yamekomaa, lakini wavunaji hatuwaoni. Haleluya. Haleluya. Anapozungumzia mavuno, tunapelekwa akili kwenye shamba. Na tukifika shambani tunayaona mazao. Na tunapoyaona hayo mazao tunaona yamekomaa. Na baada ya kuona yamekomaa, lakini hatuoni watu wakivuna. Haleluya.
Amen.
Mazao ni mengi, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache wa kwenda kuyavuna. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Leo tutaangalia mashamba ya Bwana. Mashamba ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Hapa tumepata sura ya kwenda kuvuna shambani ambako kuna mavuno yameshakomaa. Tunahitaji twende tukavune, lakini watu wa kuyavuna ili wafaidi, ili wabarikiwe, hawaonekani. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Shamba la kwanza la Bwana ni neno la Mungu. Shamba la kwanza la Bwana ni neno la Mungu. Tusome Warumi sura 10 na mstari wa 14. Haleluya.
Amen.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu ya wahubirio habari ya mema. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, shamba la kwanza ni neno la Mungu. Watumishi wa Mungu wanapohubiri neno la Mungu wanaenda mataifa mbalimbali, na wanapoenda, unapowawezesha wakaenda kuhubiri neno la Mungu, Bwana hatakuacha kama ulivyo. Hilo ni eneo mojawapo tunatakiwa kupanda, ni eneo mojawapo tunatakiwa tumfanyie Mungu kazi, tuhakikishe kazi ya Mungu inasonga mbele, injili inahubiriwa. Haleluya.
Amen.
Hao wanaojitoa kuhubiri injili, basi tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Lazima watu wasikie habari za Kristo. Na nikwambie ndugu yangu, Mwisho wa dunia uko mikononi mwa kanisa. Siku ya hukumu iko mikononi mwa kanisa. Wanalisema sana jambo hili. Wakati Mungu amemwambia Nuhu atengeneze safina, Mungu alikuwa anamsubiri Nuhu amalize kutengeneza safina ndio aruhusu gharika. Asingeruhusu gharika wakati Nuhu hajamaliza kutengeneza safina. Kwa hiyo siku ya gharika ilikuwa mikononi mwa Nuhu. Nuhu, maliza kwanza kujenga safina, mimi nakuangalia, ndio nifungue madirisha ya mbingu, mvua zinyeshe zijae dunia nzima. Haleluya. Mungu naye anasubiri, kwa sababu neno la Mungu linasema ni pale ambapo injili itahubiriwa dunia yote, na huo ndio mwisho utakapofika. Injili itakapohubiriwa dunia yote. Mungu ameleta teknoloji hii zile nchi ambazo, maana kuna nchi ukionekana na Biblia ni hatia, lakini Bwana sasa ameleta njia ya kwenda live. Anatembea na simu yake, anaweza kuwa nyumbani kwake anafuatilia ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kuwa na uzuru, Mungu amefungua milango yote hii ili kila kiumbe kisikie injili, na kila mtu atakapoisikia injili, na huo mwisho ndipo utakapofika. Wataendaje kuhubiri injili wasipowezeshwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo muhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa hao wanaohubiri? Haleluya. Ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Kwa hiyo unapotoa sadaka zako kuhakikisha neno la Mungu linaenda mbali, Bwana atakubariki. Hilo ni moja ya shamba ambalo utapanda na utavuna, ndugu yangu, mpaka Bwana atakushangaza. Haleluya. Hilo ni shamba mojawapo ambalo Bwana ameliweka. Mavuno yapo, lakini watendakazi wa kuhakikisha kwamba hayo mavuno wanayavuna hakuna. Watu hawajitoi kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda mbele. Shamba lingine ni makuhani. Shamba lingine, Bwana Yesu asifiwe. Makuhani. Makuhani wana shida kama wanadamu wengine tu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni shamba mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtumishi ameniletea kitoweo hapa. Ameona kuna shamba pale nikapande. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Hilo ni shamba lingine. Lina mavuno lakini watendakazi hawapo. Haleluya. Watendakazi hawapo. Mungu awabariki sana. Kama unanielewa, ukitaka kwenda viwango vingine, liko shamba. Liko shamba na lina mavuno, linatafuta watendakazi. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Ukitaka kwenda viwango vingine, ukitaka kutoka mahali ulipo uende mahali pengine katika maisha yako, tazama shamba hilo, mavuno yapo. Bwana anatafuta watendakazi ili waweze kupokea mavuno. Haleluya. Shamba la tatu, yatima na wajane. Yatima na wajane ni shamba la tatu la Bwana. Naenda haraka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome katika kitabu cha Yakobo sura 1 mstari wa 27. Yakobo sura 1 mstari wa 27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Haleluya. Haleluya. Usijidaie dini yako, jidaie kwenda kuwaona yatima na wajane. Ndio dini iliyo safi. Haleluya.
Hilo ni shamba lingine ambalo utachota, utavuna kutoka kwa Bwana. Haleluya. Kuwaona yatima na wajane katika dhiki zao. Sio unaenda kuwaona kuwacheka, unawaona katika dhiki. Haleluya. Haleluya. Unaenda kuwaona katika dhiki zao na kujilinda na mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo ni shamba la tatu la Bwana. Dini iliyo safi ni kuwaona yatima na wajane. Mungu akubariki sana wewe unayenielewa. Unapojitoa kuwasaidia yatima na wajane, hutabaki kama ulivyo. Mungu atakupeleka viwango vingine. Mungu atakujali. Mungu atashughulika na mambo yako kwa sababu unashughulika na watu wake. Tena nikwambie, Mungu mwenyewe, Yesu anasema mimi ni baba wa yatima na ni mume wa wajane. Haleluya. Kwa hiyo unapoenda kwenye nyumba ya yatima, unaenda mahali ambapo baba ndio mwenye nyumba, Yesu ndio mwenye nyumba ile. Maana yeye ndio baba wa yatima. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa mjane, umeenda kwenye nyumba ya Yesu kwa sababu yeye ndio mume wa wajane. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo umeenda direct kwenye nyumba ambayo Mungu yeye mwenyewe anaiangalia 24/7. Anaiangalia ile nyumba kila siku. Kwa sababu yeye ndio mume wa yule mama mjane. Yeye ndio baba wa wale watoto yatima. Sasa ukigusa pale, umegusa moyo wa Mungu. Mshangilie Mungu wetu. Mshangilie Mungu wetu. Mshangilie Mungu wetu. Haleluya. Hilo ni shamba ambalo utavuna mavuno mpaka mwenyewe utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda e mvunaji, nenda e mvunaji, nenda kazipande mbegu njema, nenda e mvunaji. Haleluya. Nenda kazipande mbegu njema. Bwana atakutazama kwa jicho la tofauti. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Hizo nyimbo walitufundisha wazee wetu akina Mzee Petro hapo. Tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Shamba lingine la nne. Leo tutajifunza mashamba matano. Shamba la nne ni maskini. Maskini. Mathayo 19 tafadhali. Angalia Mathayo 19. Ukitaka kwenda viwango vingine, hebu fuatilia, kafanye, uwe mfanyakazi, uwe mtendakazi katika nyumba, katika mashamba ya Bwana. Maana Mungu amekwisha kuandaa mavuno, lakini watendakazi hawapo. Haleluya. Wapendwa, kuna watu wengine Mungu anaweka hali ya umaskini ili wewe uende usaidie uweze kufanikiwa katika maisha yako. Haleluya. Mtu anayeisifia mvua anajua ukame. Haleluya. Anayeisifia mvua anajua ukame. Kama angelikuwa ajui ukame, asingeisifia mvua. Anasifia mvua kwa sababu anajua ubaya wa ukame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengine wanafanywa masikini ili wafanyike kuwa kisima cha watu kuja kuchota baraka. Kama wasinge kuwepo maskini, hilo shamba la maskini lisinge kuwepo. Haleluya.
Methali 19:17. Neno la Mungu linasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Haleluya. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Ukimhurumia maskini, ukamtendea mema, ukamwona katika dhiki yake, umemkopesha Bwana, yule aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, aliyeumba dhahabu, aliyeumba almasi, aliyeumba fedha, aliyeumba, huyo ndio umemkopesha, ambaye amekuumba na wewe pia ndio umemkopesha unapomhurumia maskini. Watu wengine wakiona maskini ndio kabisa anageuza na shingo hivi, huyu naye ananisumbua sumbua. Umekimbia shamba lenye mavuno, umekimbia kuvuna. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Unapomhurumia maskini, umemkopesha Mungu mwenye vitu vyote katika dunia hii, mwenye kila kitu katika dunia hii. Hebu fikiria, huyo ndio umemkopesha. Utavuna, atakapokulipa atakulipa vipi? Haleluya! Baraka za kushangaza. Utainuliwa isivyo kawaida mpaka watu watashangaa. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Tumalizie la tano. La tano, angalia Waebrania 13. Waebrania 13 na mstari wa 2. Shamba la tano ni wageni. Haleluya. Wageni. Neno la Mungu linasema, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua. Haleluya. Wageni. Wahudumieni wageni. Tumejifunza leo Ibrahimu alivyokaribisha malaika, hakujua kumbe wana ujumbe wa kubadilisha maisha yake, wana ujumbe wa kubadilisha jina lake. Kutoka Ibrahimu aitwe Baba Isaka, mke wake kutoka Sara aitwe Mama Isaka, kwa sababu aliwakaribisha wageni. Haleluya, haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Ukitaka kwenda viwango vingine, kumbuka kukaribisha wageni. Haleluya. Kumbuka kukaribisha wageni.